Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili kuanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea pale nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump ameweza kutangaza mpango wa kutoa visa mpya inayoitwa kadi ya dhahabu ambayo itatoa njia ya kuelekea kupata uraia kwa gharama ya dola milioni 5 ambayo kwa Kitanzania ni sawa na bilioni 12.9 za Kitanzania, ambazo visa hii mpya inachukua nafasi ya wawekezaji wa EB5 ambayo ilikuwepo kwa zaidi ya miaka 35 mpaka hivi sasa. Kadi hizi zitakuwa kwa ajili ya watu matajiri na wenye mafanikio, kwa maana ambao wanatumia pesa nyingi na watalipa kodi kubwa na wataajiri watu wengi. Tunatamani mpango huu utakuwa na mafanikio makubwa sana, alisema Rais wa Marekani Donald Trump katika ofisi ya Oval katika ikulu ya pale nchini Marekani, ambapo pia waziri wa viwanda wa biashara kutoka pale nchini Marekani anaitwa Howard Lutnick alibainisha kuwa Trump Gold Card itachukua nafasi ya visa ya EB5 ndani ya wiki 2 zijazo. Visa ya EB5 ziliundwa na bunge la Marekani mwaka 1990 kwa lengo la kuvutia wawekezaji kutoka nje na utolewa kwa watu wanaowekezaji wa dola takriban milioni 1 kwenye kampuni inayoajiri angalau watu 10 au na zaidi. Lakini pia Lutnick aliweza kueleza kwamba kadi ya dhahabu ambayo kwa kweli ni green card, yani ukazi wa kudumu wa kisheria, itapandisha kiwango cha uwekezaji kinachohitajika na kuondoa udanganyifu na upuuzi ambao alisema umekuwa ukihusishwa na mpango wa EB5. Kama ilivyokuwa kwa green card zingine, kadi hii pia inatoa njia ya kuelekea kupata uraia. Kwa mujibu wa ripoti ya idara ya usalama wa nchi ya Marekani, takriban watu 8,000 walipata visa ya wawekezaji katika kipindi cha miezi 12 walichomaliza Septemba 30 mwaka 2022. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri pale Marekani, ambapo huduma za utafiti pia ya bunge ya Marekani iliripoti kwamba mwaka 2021 kwa visa ya EB5 zinaweza kuhusishwa katika hatari za udanganyifu, ikiwa ni pamoja na uhakiki wa uhalali wa vyanzo vya fedha. Lakini pia visa za wawekezaji ni jambo la kawaida duniani kote. Kampuni na biashara na ushauri ya Henley Partners zinashauri zaidi ya nchi 100 duniani kote zinatoa visa ya dhahabu kwa matajiri, lakini pia wakiwemo Marekani, Uingereza, Hispania, Ugiriki, Malta, Australia, Kanada na Italia. Trump hakutaja ama kuweka wazi uundaji wa ajira katika mpango huu mpya, ingawa kuna ukomo wa idadi ya visa ya EB5. Trump alidokeza kuwa serikali ya ushirikisho inaweza kuuza kadi ya dhahabu milioni 10 ili kupunguza naksi ya bajeti. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri pale nchini Marekani, ambapo tangia amepewa kijiti Donald Trump, basi Marekani imekuwa ya moto sana, lakini pia Marekani inaenda kwenye kasi moja ya hatari kweli kweli, hususan katika swala zima la raia wa kigeni, lakini pia kwenye hiki ambacho anakifanya pia kuweza kuuza uraia. Weka maoni yako hapo kwenye kile ambacho anakifanya rais wa Marekani Donald Trump. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.